Simu yako huguswa mara nyingi sana kwa masaa 24. Wastani wanasema ni mara 2000 mpaka 3000 kwa masaa 24. Lakini sio hapo tu, nikukumbushe tu unasafiri nayo sehemu mbalimbali ama unaingia nayo sehemu mbalimbali. Sehemu mojawapo ni chooni, bafuni, jikoni na hata sebleni unazunguka nayo. Pia kwenye daladala na hata makazini tunaenda nazo. Lakini momote tunamozigusa bado zinakuwa hazijasafishwa. Na kukumbusha hilo tu. Kwa hiyo momote tunamopita tunabeba bakteria ambao wanaenda kutushambulia. Mara yako ya mwisho kusafisha simu yako ni lini? Na utafiti unasema nini? Twende moja kwa moja kwenye utafiti na nitakuelekeza njia bora ya kusafisha simu yako ili kuweza kujiepusha na matatizo mengine ambayo yanaweza kuja kujitokeza hapo baadaye.
Sasa utafiti unasema nini juu ya jambo hili? Tafiti zinaonyesha simu nyingi zina bakteria mara 10 zaidi ya choo. Nadhani utakuwa unashangaa zaidi. Watafiti waligundua bakteria ambao wanapatikana kwenye kinyesi na ambao wanapatikana kwenye ngozi. Hii ni hatari sana kama unashika simu ama chakula na uso wako bila kuosha mikono. Madhara ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na changamoto hii ya kushika simu zetu bila kusafisha mikono ama kuzisafisha, mojawapo ni magonjwa ya tumbo. Bakteria kama E. coli huweza kuingia mwilini na kusababisha kuharisha na kuumwa tumbo. Kwa hiyo muda mwingine inawezekana tumbo lako linasababishwa na ushikaji wa simu yako bila kuosha mikono yako. Chunusi usoni. Kuiweka simu usoni mara kwa mara upeleke uchafu na bakteria kwenye ngozi. Wakati unahangaika na vipodozi kuondoa chunusi, kumbe simu yako ndo bomu lako ambalo linakuangamiza. Maambukizi ya macho na ngozi. Ukiguswa na simu chafu kisha kugusa macho ama mdomo, unaweza kupata maambukizi tu. Sasa namna sahihi ya kusafisha simu yako ni hii hapa. Kwanza hakikisha unazima simu yako. Lakini pili, tumia kitambaa laini, yani microfiber kilicholoheshwa na kiasi kidogo sana cha alcohol, yani alcohol kuanzia 70 ya isopropyl na alcohol, ama kile kitambaa kidogo sana inaitwa ni kisafisho cha lenzi ama screen cleaner. Nadhani unaponunua simu yako mpya tu unakutana nayo. Kingine, futa screen cover na pembeni kote kila siku, yaani imezidi sana, mara chache ni mara 2 kwa siku. Lakini tips zaidi, usitumie maji mengi kwa sababu unaweza kuua screen yako. Epuka kupeleka simu bafuni unapojisaidia ama kuoga. Usishare simu yako na watu wengi, lakini hata ukishare nao hakikisha kabla hujaanza kuitumia unaisafisha. Badili cover kama umechoka au imechubuka. Nadhani itakuwa ni bora sana kama utakuwa umeamua kuilinda simu yako na kuilinda afya yako. Tunatembea na bakteria kila siku, lakini tuna uwezo wa kujikwamua na kuhakikisha tunakuwa salama kila siku za maisha yetu.
Kupitia peji zetu za Instagram, TikTok, YouTube, hakikisha unatufuatilia kwa Locha Media kwa sababu itakuwa sehemu sahihi na ya pekee kwa wewe kuweza kujipatia taarifa zetu na kuwa wa kwanza kuweza kujivunia hizi nondo ambazo unazipata hapa hapa peke yake. Asante.